Naye Neno alifanyika mwili, akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Karibu kwenye podcast ya Pastor Fred Msungu. Tunaamini neno hili litaumbika na kugusa maisha yako. Hautabaki vile ulivyo.
Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 38 tunaanza hapo, alafu tutasoma pia Luka sura ya 4 mstari wa 14, na baadaye tutasoma kitabu cha Matendo ya Mitume 1 ule mstari wa 8. 1, 2, 3 tunasoma ubaoni, anasemaje? Habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Habari za Yesu Kristo wa Nazareti, jinsi ambavyo Mungu alimtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu. Kama Biblia ni ya kwako, hayo maneno mawili kwa Roho na nguvu nipeleke kwenye Luka, ni kwa Roho na nguvu ndio nayo tamani kuwekea mkazo siku ya leo. Anaposema jinsi vile ambavyo Mungu alimtia mafuta kwa Roho na nguvu, alafu matokeo yake naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema. Kwa hiyo tunaona matokeo ya Roho na nguvu ilikuwa Yesu kila alikokwenda alitenda kazi njema. Kitabu cha Luka sura ya 4 mstari wa 14, 1, 2, 3 anasemaje? Habari zake zikaenea na kando kando. Unaona hapa kitu kingine anasema akashuka kwa nini? Kwa nguvu. Hizo nguvu zililetwa na nini? Za Roho, kwa nguvu za Roho. Alafu aliposhuka kwa nguvu za Roho kule, kwa nguvu pamoja na Roho alitenda mema kila alikoenda. Lakini hapa akarudi kwa nguvu za Roho akaendea Galilaya, na habari zake zikafanyaje? Zikaenea katika nchi zote na kando kando. Kwa hiyo mara ya kwanza alitenda mema kwa msaada wa nguvu na Roho. Hapa habari zake zinaenea kwa msaada wa nini? Wa nguvu na Roho. Angalia kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza ule mstari wa 8, andiko letu la mwisho ambalo tunalisoma asubuhi ya leo. 1, 2, 3 anasemaje? Lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Nanyi mtakuwa mashahidi wangu. Wow. So nitakuwa nikianza kukufundisha, tupo kwenye mwezi wa Roho na nguvu, na nitakuwa nikianza kukufundisha kwa habari ya hivyo hivyo Roho na nguvu. Roho na nguvu. Nitaanza kukufundisha hilo somo na ninaamini Mungu atakusaidia. Now, maandiko yote ambayo tumeyasoma kuna kitu common ambacho tunakiona kinatokea. Kuna kitu ambacho kinafanana. Tumesoma maandiko karibu matatu, tumeona mahali popote Roho alipotajwa, hakuna mahali Roho akatajwa na nguvu isitajwe. Katika maandiko haya yote tuliyosoma, tumeona ni kitu ambacho kimetokea kwamba kila mahali ambapo Roho wa Mungu ametajwa, nguvu imetajwa. Na so tunajifunza ya kwamba ikiwa kila mahali ambapo Roho ametajwa, manifestation yake ama udhihirisho wake ulikuwa nguvu, so to say, hakuna Roho bila nguvu, wala hakuna nguvu bila Roho. Natamani tuanze kuelewa, nijenge msingi huu pole pole. Moja kati ya kitu ambacho tumeishi kwa maisha ambayo kwa muda mrefu ni maisha chini ya kiwango kama Wakristo, ni kwa sababu kuna kiwango hatukumuelewa Roho Mtakatifu tulipopaswa tuelewe. Moja kati ya kitu ambacho kimesababisha Wakristo waliotakiwa kuwa ni watu wenye nguvu, the most powerful on earth, waliotakiwa kuwa ni nguvu, wamekuwa ni powerless kwa sababu jambo la kwanza, pengine tulisikia kwa habari ya Roho ama hatukusikia kabisa, ama tuliosikia tulisikia kwa habari nusu ya uwezesho wa Roho. Na mara nyingi katika kukua kwangu katika imani, mara zote niliposikia somo la Roho Mtakatifu lilifundishwa, kitu kikubwa nilichokisikia mara zote alipotajwa Roho Mtakatifu, kazi ya mbele ilikuwa ni kazi ya kuhubiri Injili.
Lakini ni mara chache nimewahi kusikia wafanyabiashara njooni tuwaombee maombi ya Roho Mtakatifu. Mara chache sana utasikia sasa, haya wale wote viongozi njooni tuwaombee maombi. Tunasemaga tu njooni viongozi, njooni tuweke, tunasema nao weka ujasiri juu yako na weka neema juu yako, Bwana afungue milango. Lakini tukitaka kwenda kwenye kuhubiri Injili, Roho Mtakatifu hawajae. Lakini Roho Mtakatifu sio kifaa cha kuhubiria Injili. Kuhubiri Injili ni moja kati ya kazi ambazo Roho Mtakatifu anapokuja ndani yetu anatupa kuzifanya, lakini sio kazi pekee ya Roho Mtakatifu kwenye maisha yako. Roho Mtakatifu haji kukujaa kwenye maisha yako ili uweze kufanya kazi za kanisani. Maana mara nyingi watu wengi tunaposikia kwa habari ya Roho tunaona kabisa huyu mtu anatakiwa awe ameunganika na madhabahu, ama anaimba hivi, ama ni shemasi, ama ni nini. Imagine kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume ukienda ukisoma vizuri, wakati kanisa limeenda limekuwa, nafikiri kuanzia sura ya 6 pale kuelekea sura ya 7, kanisa limekuwa na kumeanza kuwa na uhitaji wa kanisa kuanza kujijenga kitaasisi. Biblia inasema walipoanza kuchagua mashemasi, viongozi, na wale mashemasi, nisikilizeni niwaambieni, hawakuwa mashemasi wa kitabu cha Matendo ya Mitume, hawakuwa ni watu wa kupanga watu. Walipoanza kuchagua wakina Stefano kwa ajili ya wale mashemasi kugawa nini? Chakula na kuwahudumia wahitaji, ndio kazi yao. Wakasema sifa za hawa watu kwanza wawe wamejawa na nini? Na Roho Mtakatifu, kwa ajili ya kugawa na kuhudumia watu. Hiyo hujawahi kuiona, si ulikuwa unasoma haraka kwa habari ya Stefano. Lakini kilichomfanya Stefano na wale wengine wakachaguliwa kuwa mashemasi kimsingi, kwa sababu zamani kulikuwa hakuna church setting kama hii tulionayo, ya kwamba sasa watakuwa wanawaambia watu tutapita njia hii au usikae kiti hicho, nenda kakae pale. Ndio tunachokiwaza kwa haraka. Lakini Biblia inasema kwa kadiri kanisa lilipokuwa linaongezeka, kwa sababu wale watu walikuwa wamekaa pamoja, wanakula pamoja, kuna watu wa mataifa wakawa wameingia kwenye kanisa. Kwa hiyo kukawa kuna ubaguzi kati ya Wayahudi na watu wa mataifa. Wale watu wa mataifa, wale wajane wengine wakawa hawapewi stahiki, wakawa hawapewi haki zao inavyohitajika. Wengine wanapunjwa, hawapewi wanavyotaka. Kwa hiyo ndio mitume wakakaa wakasema, sasa tuchague watu ambao watatusaidia sisi kufanya hizi kazi ili sisi tudumu katika maombi na fundisho. Na hapo sasa ndio unaona, kwa sababu walijua kina Petro wameanza kusikiliza kesi nyingi za kugawa chakula na mahitaji, kwa hiyo wakawa wanapoteza muda wa kuomba. Kwa hiyo wakasema sasa tutafute watu ambao watasimama kwa ajili ya kuzifanya kazi hizo za kuwapa watu mahitaji, lakini sifa yao ya kwanza wawe wamejawa na Roho Mtakatifu. So to say, inatakiwa ikuonyesha kitu cha msingi kwamba ya kwamba Roho Mtakatifu anapokuja kwenye maisha ya mtu, huwa ni kiashiria cha assignment fulani ambayo not necessary hiyo assignment iwe ni inayohusiana na madhabahu moja kwa moja. Ni assignment ya kumwakilisha Mungu kwenye eneo ambalo Mungu amekuweka. Kwa hiyo natamani kabisa uelewe kwenye somo hili ya kwamba kumbe Roho anaweza akajaa kwako na ukawa na nguvu ya kuwa mfanyabiashara, ukawa na nguvu ya kuhubiri Injili, ukawa na nguvu ya kuomba, ukawa na nguvu. Yani anakuja kwa sababu kumbuka, sisi maisha yetu sisi kama watoto wa Mungu, mahali popote tulipo kwa 100% 24/7 365 sisi ni watumishi wa Mungu. Kosa kubwa tunalolifanyaga ni kuvaa sura ya utumishi Jumapili, alafu Jumatatu tunatembea kama watu wa kawaida. Yani Jumanne unakuwa kama mtu wa kawaida, Jumatatu, Jumanne, Jumatano unatembea hivi, lakini ikifika Jumapili una behave, unatembea namna hii. Lakini sio huo, sio mwendo wako. Ni kwa sababu gani? Tumetafsiri vibaya. Kwa hiyo mimi sina shida na huu mwendo. Kama huo ndio mwendo wako, basi tembea huo Jumatatu, tembea huo Jumanne, tembea huo Jumatano, na Jumapili ikifika njoo hivyo, tutajua huyo ni wewe. Lakini kwa nini tuna namna ni kama tuna behave Jumatatu mpaka Ijumaa tofauti, Jumamosi na Jumapili tofauti? Ni kwa sababu tumejitenga, tunadhani kuna saa tunakuaga rohoni, kuna saa tunakuaga mwilini. No, ngoja nikwambie, 100% tuko rohoni kila saa na 100% tuko mwilini kila saa. Kama Mungu ambavyo Yesu alikuwa mwanadamu kwa asilimia zote na bado uungu wake ulikuwa vile vile. Kwa hiyo na sisi ni kujua tu wakati gani nina switch kwenye ulimwengu wa roho na wakati gani Ongea kwa namna ya kawaida, lakini ujue 100% kwenye maisha yako uko rohoni. Yaani wewe unaishi rohoni 100%, unathibitika mwilini 100%. Kwa hiyo lazima ukijua hivyo mambo yako yote yaanze rohoni. Na ndio sababu ninaomba kwenye mwezi huu Mungu atakujaza na nguvu nyingi za roho ambazo zitaanza hata kukufanya uonekane wa tofauti katika jina la Yesu. Maana Roho Mtakatifu alipowajaa watu wakati wote, hata mionekano yao ilibadilika. Nani anaelewa aseme amen. Kwa jambo la kwanza sasa litakusaidia kwenye somo hili. Ninachotamani tukione, natamani tumdadavue, tumchambue Roho Mtakatifu kwa kina ili tufike mahali ambapo Mungu anataka kufika. Sasa jambo la muhimu, bado nipo kwenye utangulizi. Jambo la muhimu ambalo natamani nikuonyeshe, na hichi kitu nimekisema mara zote na nitakisema mpaka tukielewe. Funguo kubwa inayofanya kazi kwenye ufalme wa Mungu inaitwa ufahamu. Ufahamu. Kwenye ufalme unaoitwa ufalme wa nuru, the greatest key is understanding. Ufahamu. Na funguo hiyo ndio funguo inayomwezesha Mungu kufanya kazi na watu. Now, ili Mungu afanye kazi na wewe, kiwango chako cha kufanya kazi na Mungu kitaamuliwa na kiwango chako cha nini? Cha ufahamu kuhusu Mungu. Now, kwenye ufalme wa giza, funguo inayofanya shetani afanye kazi kwa wepesi kwenye maisha ya watu inaitwa ujinga, ignorance. Kwa hiyo umeona ni kama hizi falme zimekaa hapo. Yaani mwenye ufahamu anaweza akatumiwa na Mungu, mwenye ujinga anaweza akatumiwa na adui, anaweza akanyanyaswa na adui. Sio kwa sababu Mungu hawezi, ni kwa sababu kuna hichi kitu ambacho kinaitwa ufahamu wa kiko ndani yake. Sasa ni vizuri ukaelewa kiwango cha ufahamu ndicho kinachoamua kiwango chako cha kumjua Mungu. Mungu kitafikia upana. Nguvu ya Mungu, nisikilizeni niwaambieni, nguvu ya Mungu ni limitless. Yaani nguvu ya Mungu, yaani mimi siwezi nikasema kwa sababu Mungu amenipa neema ninatembea kwenye nguvu, yaani hichi ninachokimanifest ndio nguvu yote ya Mungu. Hapana. Hii nguvu ya Mungu nilionayo, kama ninayo, ni kiwango cha mimi kumjua Mungu mpaka hapo nilipofikia. Kuanzia hapo nilipofikia, akitokea mtu mwingine ambaye anajua zaidi kuhusu mimi, anapokea neema na manifestation ya nguvu kubwa kuliko. Kwa hiyo ndio utagundua kwa nini ufalme ni wa wenye nguvu. Na ndio maana huwa nawaambia watu, we toka umemwamini Mungu ya kwamba hutalala njaa, hujawahi lala njaa. Nani ananielewa aseme amen. Maana ndio kiwango chako umepima kwamba mimi kwa kweli siwezi kulala njaa. Yaani itafika siku hauna hela na siku itapita. Ikifika saa 5:56, kabla haijafika saa 6 kamili ingie siku nyingine, hata kama ni kunguru ataleta chakula. Kunguru atakuletea chips wa KFC. Kunguru. Kwa sababu gani? Umeamini. Kwani jamani, chakula sasa ndio ninachotaka kukifanya. Ninakutoa kwenye level ya chakula, ninakuingiza kwenye level ya juu zaidi, ya kwamba Mungu kama ameweza kukupa chakula, anaweza akakupa zaidi ya chakula. Ufahamu. Ndio maana kuna wakati wengine kwenye wokovu wao wanachofurahia tu ni kwenda mbinguni. Kuna wengine kwenye wokovu wao kabla ya kwenda mbinguni wanafurahia hapa duniani kwanza. Kuna kitu kinaitwa mbingu duniani. Aya! Hiyo ni dimension nyingine kabisa. Yaani kabla ya mbingu kuna kitu kinaitwa heaven on earth. Ngoja nikwambie, tuko duniani hapa hapa, lakini kuna watu wanatembea kwenye level ni kama mbingu imeshuka. Sasa ni nini tatizo hapa liko nini? Ufahamu. Utagundua ufahamu wa mtu ndio unakuwa limitation hata ya mtu kusikia sauti ya Mungu. Sasa ngoja nikwambie kitu. Mainly kwenye agano hili tulilopo, Mungu anaongea kupitia neno lake. So to say, kiwango cha maandiko ulichonacho ndicho kinaamua kiwango utasikia mara ngapi sauti ya Mungu. Hivi umegundua hivi? Watu wengi wanaposemaga Mungu aliongea na mimi, mara nyingi waga anaongea kupitia kwenye andiko ulilowahi kulisoma. Kuna andiko uliwahi kulisoma, Ukapita tu, halikuwahi ku make sense kwenye maisha yako. Ila kuna siku unabanwa kwenye kona, alafu lile andiko lililowahi kulisoma juzi ama miaka miwili iliyopita linakuja, sitakuacha, sitakupungukia, niko pamoja na wewe. Unagundua Mungu amesema kulingana na kile unachokijua. Maana yake usingesoma sitakuacha, sitakupungukia, niko pamoja na wewe, kwenye hali ya kupungukiwa, pengine usingesikia sauti ya Mungu, si kwa sababu haongei, kwa sababu uko limited. Hey, nani ananielewa nilichokisema? Kwa hiyo umegundua kuna saa hatusikii sauti kwa sababu we are limited in scriptures. Yaani tuna kiwango kidogo cha maandiko. Sasa Mungu haongeagi lolote. Mungu hasemi chochote. Mungu anasemaga neno lake. Kwa hiyo anataka kusema na hali yako, lakini wewe haunaga maandiko ya hiyo hali hapo sasa. Ndio inabidi sasa Mungu tu amtume Pastor Fred aje kukwambia naona naona utasogezwa. Ndio unasema kwa kweli Bwana atanisogeza. Lakini ngoja nikwambie, ingekuwa ulikuwa na deposit kubwa ya maandiko ndani yako, yale yale maandiko Mungu angeyauisha yakatoka kuwa maandiko yakafanyika kuwa neno, na yakiwa neno yamekuwa rema. Unaona unapita katika hali ya uhitaji, alafu unakumbuka mbona Mungu aliwahi kusema. Daudi akaandika, alikuwa kijana na sasa ni mzee, hajawahi kuona mwenye haki akiachwa. Na wewe ukijiangalia unajua mimi ni mwenye haki, sio kwa sababu ya ninayofanya. Mimi ni mwenye haki kwa sababu nilimpa udhalimu wangu akanipa haki yake. Kwa hiyo mimi ni mwenye haki wa Mungu, kwa nini naaibika? Unaenda kwa Bwana, mimi ni mwenye haki. Unaona Mungu anaongea kupitia ninaomba katika jina la Yesu, kiwango chako cha kufunguliwa, kiwango chako cha ufahamu, kiwango chako cha kumjua Mungu kitaongezwa kwa jina la mamlaka la Yesu Kristo. Kama ni wewe sema amen kwa jina la Yesu. Kwa umeona uchache wa maandiko ulionayo ndio uchache wa kusikia sauti ya Mungu, ndio uchache wa kumjua Mungu, ndio uchache wa kutoka kwenye shida ulizonazo. Na ndio sababu tumeanza kutafuta motivation, kwa sababu we lack scriptures. Kwa hiyo inabidi kuna kitu unataka kutokea lakini huna. Lakini wewe kwenye akili kusikiliza motivation sio mbaya. Hata mimi kuna wakati na motivate. Sio mnaniona? Kuna wakati tunahitaji motivation. Lakini kitakacho kusafirisha kwenye haya maisha sio motivation, mtu wangu. Kitakacho kusafirisha, yani kwa sababu motivation inakufanya ujisikie vizuri. Neno linaumba kitu. Sasa kuna mtu hapa ana quotes nyingi za mipenyo, lakini hana andiko la mpenyo. Ana kanuni za mipenyo ili upenye usiwashirikishe ndugu. Yaani nani ananielewa hapa aseme ana kanuni nyingi. Kwa hiyo akiamka asubuhi anatoa kanuni. Motivation, kanuni ya mpenyo sio jambo jepesi. Ni kujika. Lakini andiko, ngoja nikwambie, andiko la andiko, ungekuwa na andiko lingekusafirisha umbali mrefu kuliko neno la mtu. Nani ananiambia amen hapa? Sasa umeona kwenye hiyo level ya ufahamu hiyo ambayo tunamlimit Mungu kufanya kazi na maisha yetu, same to the Spirit of God. Kwa sababu wengi tumeamini nanyi mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu. Na ushahidi wa pale ni kweli kuhubiri Injili. Na hilo andiko tukalibeba literally, kila roho anapokuja tunapokea nguvu kwa ajili ya Injili. Kuna nguvu iko ndani yetu kwa ajili ya vitu vingine, haijawahi kumanifest kwa sababu ufahamu wetu umefungwa kwenye eneo moja. Natamani leo niende taratibu, najua nina mess up na theolojia yako. Nani ananielewa? Na ndio sababu ukiingia kwenye kikao, ukiingia kwenye chumba cha majadiliano, usipokuwa na majibu ya maswali, kitu cha kwanza unafanyaga, unachukua simu, una Google. Kwa sababu gani? Unajua hapa sijaja kuhubiri Injili, hapa nimekuja kujitetea. Kwa hiyo huna uhakika Roho Mtakatifu kama anawapaga nguvu watu za kujitetea. Na ndio maana una Google kabla. Lakini watu wanaojua, akifika mahali umewekewa kikao, Kikao kigumu, kikao cha kukuaibisha, kikao cha kukutoa kwenye nafasi. Jambo la kwanza huwaga tunasema Roho Mtakatifu nishike, Roho Mtakatifu ongea, Roho Mtakatifu nifundishe, Roho Mtakatifu niongoze. Kabla hatuja Google, unafika kwenye hicho kikao, watu walikuwa wamekaa wamekupangilia, alafu ghafla kwa sababu umeshamuita Roho Mtakatifu, unaona kama sura yako imebadilika. Wanashangaa, huyu mbona kama amejipanga? Sijajipanga, ni Roho Mtakatifu amejipanga ndani yangu. Yesu alisema Roho Mtakatifu akija, moja, atawakumbusha niliyowaambia. Jambo la pili, atawafundisha hata ambayo mimi sikuwahi kuambia. Roho anaweza kuambia. Roho anaweza kukuambia mambo yaliyoko mbele yako. Roho anaweza kukuonyesha future yako. Roho anaweza kukuambia mtihani ulioko. Roho. Yaani mimi nikishafanyaga yote niliyofanya, ndio nasemaga nimejiandaa, imetosha. Nimeomba, imetosha. Nimesoma, imetosha. Sasa naingia kwenye mtihani, Roho Mtakatifu, sasa hivi zamu yako. Ndio hiyo dhana yangu ya kutembea katika nini? Katika Roho. Na ndio maana mara zote utasikia nasema Roho akaniambia. Au unaweza tu nikahubiri ghafla nikasikia tu asante Roho Mtakatifu. Na mwenzenu naongeaga naye hivi, naongeaga naye. Shida mnataka mpaka niwe serious, nikunje sura ndio mjue nasikiaga sauti yake kwamba amna, ni rafiki yangu. Kwa hiyo kwa nini anisisimue kila saa? Nani ananielewa? Ni rafiki yangu. Yaani mimi ninapoongea na rafiki yangu sio kila saa lazima tuwe serious kwamba ndogo. No, yani naweza kafika saa tunaongea tu maskani, tumeelewana. Sasa na Roho Mtakatifu anaongeaga na watu hivyo. Sio lazima kwambia mwanangu, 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 ndio no, anaweza akakwambia kwa sauti ya kawaida kabisa, funguka ufahamu katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu anaweza akaongea na machozi yasilenge, wala usisikie mwili unasisimka. Sasa ingekuwa ni hivyo, mimi ningekuwa nasisimka kila saa hapa madhabahuni. Maana ninaposema asante Roho Mtakatifu, ningekuwa inabidi nisisimke kwanza. Nani ananielewa hapa ndani? Kama unaelewa sema amen. Kwa hiyo unaona sasa kinachotubana kuto kupata ile package nzima ya Roho Mtakatifu kimsingi ni ufahamu. Sasa Roho Mtakatifu kwani ni nani? Who is the Spirit of God? Roho Mtakatifu, jambo la kwanza. Asante Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, jambo la kwanza, ni mtendaji mkuu ama msababishaji wa matokeo kwenye ufalme wa Mungu toka zamani za uumbaji mpaka sasa. Yaani kwenye itifaki, wanadiplomasia wananielewa hapa. Kila ufalme una itifaki. Kwenye itifaki ya kimungu, mahali popote unapoona kuna kitu kimetokea, Roho Mtakatifu alitangulia. Kwa hiyo maana yake Roho Mtakatifu, jambo la kwanza, ni mtendaji mkuu ama msababisha matokeo. Yaani kwenye ufalme wa Mungu, kama ambavyo na rafiki yangu mmoja, and he is very bright, lakini sijui kwa nini ufahamu wake umefunga. Haamini kama kuna Mungu, yeye anaamini katika mizimu. Sasa kuna mtu anasema, hey, mchungaji, wewe rafiki yako tena? Ni rafiki yangu kweli. Maana kuna mtu ameshtuka. Sasa yule ndugu kila anachokifanyaga utakuta anaandika nashukuru mizimu, kila anachokifanyaga. Na linamaanisha kama umegundua hata watu wa dunia, nenda kaangalie watu unaofanya nao kazi, wakipanda cheo kuna kawiki ama siku tatu hivi haonekani ofisini, ameenda kurudisha shukurani. Je, mnadhani kama ameenda kujipa? No, ameenda kurudisha wapi? Shukurani. Maana yake it has to tell you, mtu yeyote anayepata matokeo kwenye ulimwengu huu wa mwili ana nguvu isiyoonekana kwenye ulimwengu wa roho, ambayo hiyo ndio inaenda. Na ndio maana kuna mtu mmoja wa Mungu aliwahi kusema hapa, mtu yeyote asiye na Mungu ana matokeo makubwa, ana mganga wake mahali fulani. Sasa si hatuhitaji mganga, maana sisi mganga anaishi ndani yetu, Yesu Kristo, kwa njia ya nini? Ya Roho wake. So umeona hicho kitu taratibu hapo naanza kukupeleka ya kwamba unapoona kuna matokeo yoyote, yani unaposema huyu mtu anaweza kusimamisha huduma, maana yake kwa lugha nyepesi umesema huyu mtu Ana nguvu ya roho iliyogawanyika kwenye dimension ikamsaidia kwenda kufanya hicho alichokifanya. Tunaposema huyu mtu, na ndio tunatakiwa tuseme, tunapoona Mungu ameinua wanamichezo wakubwa waliookoka, wafanyabiashara, influencers wakubwa kwenye nchi, kitu ambacho tunatakiwa tukione, tuseme Roho wa Mungu alikuwa juu yake. Na ndio maana ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza pale na wa pili, unaona linatokea tatizo la kiumbaji. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, na hiyo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa liko juu ya uso wa vilindi vya uso wa maji. Alafu anasema roho ya Mungu ikatulia. Unaona baada ya giza, mstari wa pili anaandika kitu baada ya giza. Nipeleke mstari wa pili tafadhali. Anasema na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji, alafu roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Baada ya roho kutulia, mstari unaofuata, mstari wa tatu anasema kitu gani? Baada ya roho kutulia, mstari wa tatu ndio unaona anasema Mungu akasema iwe nuru, na ikawa nuru. Lakini kwa nini nuru imetokea? Baada ya roho msababisha matokeo kuwepo. Mungu anatamka kitu kinakuwa. So it has to tell you, kazi ya kwanza inaonekana kwenye Biblia kwa habari ya Roho Mtakatifu haikuwa kuhubiri Injili. Sipingi kuhubiri Injili. Mnafahamu mwezi huu mzima tumehubiri Injili kwa nguvu za Roho na mamia ya watu wameokoka katika jina la Yesu. Hapa ninahubiri, mimi ninaishi hapa duniani kwa ajili ya kuhubiri Injili. Sipingi kuhubiri Injili, lakini kazi ya kwanza ya Roho inaonekana ilikuwa ni creativity, uumbaji. Ngoja nikwambie, kuna level ya creativity hautakuwa nayo mpaka umewasiliana na miungu ambayo sisi sasa hatuiti miungu, sisi tunaita Mungu. Na ndio maana siku Yusufu alipoenda akatafsiri ndoto, Farao, mtu ambaye hajaokoka, alijua kodi, akasema tupate wapi mtu kama huyu? Siye ambaye ana PhD, siye ambaye ana masters, ambaye roho za miungu zinakaa ndani yake. Alishindwa tu kudefine kwamba zile sio roho za miungu, yule ni roho wa Mungu ndani yake. Maana yake kumbe kuna kiwango haufiki mpaka roho wa Mungu amesema ndani yako. Wewe unafikiri Nuhu alitoa wapi dimension za kutengeneza meli kubwa duniani ambayo haijawahi kuwepo? Meli ya mbao. Maana unajua tuweke rekodi sawa hapa. Tunasema meli kubwa iliyowahi kutengenezwa ni Titanic, si ndivyo? Lakini kiukweli imagine meli iliyotengenezwa na Nuhu ambayo iliweza kubeba wanyama wote, tembo, simba. Na Biblia ikisema wanyama wote ni wangapi? Ni wote. Sasa tumchukue tu shark. Tumchukue tu shark peke yake, tumuweke. Si unafahamu hichi chumba? Si unafahamu hichi chumba peke yake kinaweza kisimu accommodate yule shark? Achana na hao unaoona kwenye video, wapo wale wengine wale ambao Ayubu anawaandika wale wanaitwa sijui Leviani sijui wakina nani, wale wa chini ya maji. Hichi chumba kinaweza. Sasa huyo naye alikuwa kwenye nini? Safina, meli ya nani? Ya Nuhu. Alafu hiyo meli ni ya nini? Ni ya mbao. Alafu hiyo meli badala ya mbao imefunikwa na nini? Na lami. Na ni nani aliyemwambia Mungu Nuhu tengeneza meli ya mbao? Ni Mungu. Na Mungu kupitia roho wake, nenda kasoma vizuri, alimpa Nuhu mpaka vipimo. Yaani Mungu alijua hizi mbao hizi nzito, ili ligoma lisizame, urefu wake weka mikono 300, upana wake mikono sijui 30, kwenda sijui yake mikono. Nuhu akawa anachukua tu zile dimension anaandika, anachukua zile dimension anaandika, anazichukua. Ni roho ya Mungu inamwambia. We una struggle sana kwenye hiyo ofisi kwa sababu unajipambaniaga mwenyewe. We nenda mwambie Mungu, kama ulimpa Nuhu michoro ulimpa Nuhu michoro ya safina ya mbao, mimi hapa nina kompyuta, sihitaji hata safina ya mbao na nisaidie. Uone kama hakuna vitu vitaanza kufumuka kwenye kichwa chako ambavyo hujawahi kuvisomea. Siupokee hiyo neema katika jina la Yesu Kristo. Nasema siupokee hiyo neema katika jina la Yesu. Ninaona mtu akibatizwa na nguvu hapo kwa jina la Yesu Kristo. Hebu twende taratibu, natamani hili somo liingie. Lakini jambo la pili, Roho Mtakatifu kitu gani? Roho Mtakatifu ndiye ambaye anawageuza watu wa asili ya mwili na kuwahamishia kwenye asili ya uungu. Si unajua sisi tunasema tumezaliwa mara ya pili. Kwa nini tumezaliwa mara ya pili? Maanake tumeuvua huu utu wa kale wa mwili na tumevaa utu upya wa roho. Sasa hicho kitendo ili kitokee, ni nani anayekikamilisha hicho kitendo?
Roho Mtakatifu. Anasema naye alituzaa sisi mara ya pili kwa Roho wake, kwa njia ya Roho wake alituzaa. Maana yake yani mtu huyu ili atoke kuwa huyu awe kitu kingine, lazima Roho wa Mungu azae kitu ndani yake. Ngoja nikuonyeshe, angalia kitabu cha Samueli wa kwanza, nipeleke haraka, sura ya 10 mstari wa 5. Samueli wa kwanza sura ya 10 mstari wa 5 na wa 6. Kuna kitu ambacho natamani utakiona hapo. Anasema baada ya hapo, hapa ni wakati Sauli ameenda kugeuza kutafuta punda. Tunafahamu hii story. Amefika njiani, amekutana na nabii. Biblia inasema kitu gani? Anasema na baada ya hapo utafika Gibea ya Mungu, hapo palipo na ngome ya Wafilisti. Kisha itakuwa utakapofika mjini utakutana na kundi la manabii wakishuka kutoka mahali pa juu, wenye vinanda na tari na kinubi na filimbi mbele yao, watakuwa wakitabiri. Kumbuka, huyu atakayekutana na manabii, yeye sio nabii, kwa hiyo hawezi kutabiri. Hayupo kwenye ukoo wa manabii, hajawahi kuwa nabii. Lakini nabii wa Mungu anakuambia sasa nenda mpaka mahali fulani, utakutana na nini? Na manabii. Wakiwa kundi kubwa la manabii, wakiwa na hivyo vifaa wanatabiri. Alafu angalia mstari unaofuata, anasema kitu gani? 1 2 3, soma. Itakujilia kwani kwa nguvu. Kwa hiyo hakuna mahali Roho anatajwa nguvu isithibitike. Na ladies and gentlemen, let me submit to you, nguvu hii sio ya kuruka. Nguvu hii sio ya kutikiswa. Kutikiswa sio kubaya. Roho akija, kuna wakati ile nguvu ya ndani ina manifest mpaka nje, unajikuta umetikiswa. Lakini kinachoongelewa hapo nguvu sio kutikiswa. Sasa ndio nitafika hapo kwenye nguvu leo. Ni kitu kingine kabisa. Anakwambia atakujilia kwa nguvu. Alafu anasemaje? Nawe utatabiri pamoja naye. Yaani wewe sio nabii, ila kwa sababu Roho akija anabadilisha asili ya mtu, anaweka asili ya uungu. Utajikuta tu unatabiri. Alafu anasema 1 2 3, nawe utafanyaje? Utageuzwa kuwa mtu mwingine. Kwa hiyo kumbe kuna watu na kuna watu wengine. Alafu we bahati mbaya unapambanaga na watu wengine kwenye level ya mtu. Nani ananielewa hapa? Nani ngoja nikwambie, na haya mambo shetani anachokifanyaga, unajua amevikopi hivi vitu vya ulimwengu wote wa nuru, amevihamishia kwenye ulimwengu wa giza. Kwa hiyo kumbuka kuna mijitu. Kwani hujawahi kuingia kwenye kikao kuna mtu anaingia afu mnakuta nywele zinawasisimka? Ngoja Mungu akuinue uingie kwenye vikao. Achana hivi vikao hivi. Mungu akuinue uingie kwenye vikao vinavyopanga hatima za watu. Achana vikao vya ndoa hivi. Achana naye, sizungumzii hivi. Vikao vinavyopanga hatima za watu. Unaingia kwenye ukumbi alafu kuna mwamba anatokea. Yaani yule mwamba mkimuona tu mnaanza kuona mnatetemeka. Nywele zinasisimka. Alafu mwamba anakaa namna hii, anasema kwa hiyo mlikuwa mnasemaje? Watu wanasema mkuu, ulichotuambia sisi tumekubali. Kumbe amekuja na utiisho fulani. Sasa the same thing can apply even better. Yaani kwetu sisi wenye roho wa Mungu tunatakiwa tukiingia mahali hata watu wenye mamlaka wanasema kwani haka ni kawapi? Kuna kitu kinaingia ndani yako kiasi kwamba watu walikuwa wamepanga kukuintimidate, wanajikuta mmoja kati yao amechanganyikiwa, anakuja kusimulia mambo. Anasema mkuu, mimi labda tu nikwambie, usinywe hayo maji. Natumia tu hekima, lakini usinywe hayo maji. Natumia tu hekima. Ujue kwenye kambi ya adui kumechanganyikana, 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 kwa sababu kuna nguvu imeonekana. Na huyu mtu akajua huyu mtu sio mtu tu, huyu ni mtu mwingine. Pokea kuwa mtu mwingine katika jina, nasema pokea kuwa mtu mwingine katika jina la Yesu. Kwa taarifa yako, watu wa ufalme wa giza wakishahisi kuna kitu umewazidi, watakuwa ni marafiki zako, hawatakusumbua tena. Ukiona una masumbufu yamezidi, ongeza kiwango cha temperature. Ukiona kila mtu anakumudu, Yaani we kila kikao ndo unaambia tena wewe ndo ungenyamaza. Hamna. Yaani wewe ujue mwanangu uko sharo sana. Yaani wewe kwenye kila kikao mtu anayeonewaga ni yeye. Unakuja tu hapa kanisani, baba, ulisema, alisema nini? Ongeza temperature wewe katika jina la Yesu Kristo. Maana sisi kwenye ulimwengu tunaotembea, si ulimwengu wetu, mamlaka yetu haitokani na cheo. Mamlaka yetu inatokana na kile tulichokibeba ndani, na tunapokijua kinaweza kikainti. Yani unaingia we sio, yani we nani? Mimi ni mtu tu. Mimi ni mtu tu, lakini I know what I carry. Huwezi ukaongea na mimi vyovyote. Nakwambia ukweli. Huwezi ukaongea kwa sababu gani? I know. Na sio kwa sababu ya vitu vya nje hivi. Hivi ni worthless, ni havina thamani kwa sababu ya kile kilichoko ndani. Kwani wewe hujawahi kuona, hujawahi kuhudhuria mahali alafu kuna mtu Mungu anamtumia kiasi kwamba akikusogelea hivi huwezi ukamwangalia hivi usoni? Sasa kile kitu sio kwa ajili ya wahubiri, kile kitu ni kwa ajili ya waumini wote. Mkutana na mtu unatakiwa umshike mkono hivi mwambiane Bwana asifiwe. Lakini unakuta akikushika mkono hivi maneno yanapotea. Unashindwa kusema asifiwe, shikamoo, unashindwa kusema kitu. Ni udhihirisho wa nguvu. Kwa sababu Roho anapokuja anawageuza watu kuwa kitu kingine. Kuna mahali leo natamani nifike. Ngoja nikupe labda tafsiri nyingine ya mwisho, alafu niende hapo mahali napotaka nifike. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni kitu gani? Roho Mtakatifu ni udhihirisho, asante Roho Mtakatifu, wa tabia ya uungu ndani ya mtu. Ufunuo 5:6, ukienda ukisoma pale, anaandika Ufunuo 5:6, anaandika kitu cha ajabu pale. Anasema nikaona katikati ya kile kiti cha enzi wale wenye uhai wanne, na katikati ya wale wazee mwana-kondoo amesimama, na alikuwa kana kwamba amechinjwa. Shika neno hilo. Alafu anasema mwenye nini? Mwenye pembe saba na nini? Na macho saba. Ambalo anatafsiri anasema ambazo ni nini? Ni roho saba za Mungu zilizotumwa katika dunia yote. Hizo kumbe hazipo kwake, yani hazipo mbinguni. Maanake kumbe kuna spirit za Mungu zimetumwa, ziko huku, zinatafuta mwenye mwili aliyeelewa, zimvae afanye maajabu. Ambazo hizo roho saba za Mungu sasa Isaya anazitafsiri. Isaya 11 anasema na roho wa Bwana itakaa juu yake. 11 kuanzia mstari anasema na roho ya Bwana itakaa juu yake. Roho, angalia, tuanze kuzihesabu. Roho ya Bwana moja, alafu anasema itakaa juu yake. Roho ya hekima mbili, na nini tatu, na nini nne, na nini na nini na nini. Ziko ngapi? Seven spirits of God. Maana yake tunaposema Roho Mtakatifu, kumbe tunachomaanisha, tunamaanisha roho wa Bwana, tunamaanisha roho wa hekima, tunamaanisha roho wa ufahamu, tunamaanisha roho wa shauri, tunamaanisha roho wa uweza, tunamaanisha roho wa maarifa, tunamaanisha roho ya... Sasa niambieni, mtu ana package ya hekima ya Mungu ndani yake kweli hiyo iwe tu kwa ajili ya kuhubiria Injili? Maanake kama roho wa hekima, maanake huyu ni roho, kwa lugha nyingine, wa maongozi. Maana huwezi kuwa kiongozi bila kuwa na hekima. Maana yake kama ni roho ya nguvu, shughuli zote zinazohitaji ubabe unavikwa roho ya nguvu. Hii roho ya nguvu ndio alivikwa Samsoni kwa ajili ya upako wa vita. Hii roho ya hekima ndio alivikwa Sulemani, lakini ikaja kuwa twisted alipoanza kusikiliza motivations, akaacha hekima ya Mungu. Sasa sio vibaya, lakini ninachokufundisha kuna hekima zaidi kwenye neno kuliko kwenye maneno ya wanadamu. Sulemani akatawala mpaka Malkia wa Sheba tajiri anakuja anamwambia mfalme, nilisikia habari zako, nimeambiwa sana juu yako, lakini walioniambia, you know what, hawajaniambia hata nusu ya mambo unayoyafanya. Sasa ninyi watu wa Mungu eleweni, watu wa Mbeya wana tabia ya kukuza vitu mara tatu zaidi ya vilivyo. Alafu huyu anasema hata walioniambia hawajaniambia. Maanake walishakuza. Na yaliyokuzwa bado hayakutoshea. Nani ananielewa hapa ndani? Kwa sababu ya hekima ya Bwana. Pokea roho ya hekima katika jina la Yesu Kristo. Hii roho ya hekima ndio inakufanya mwanangu unaishi na watu ambao wamesemekana imeshindikana kuishi nao. Unaishi na watu watata.
Mtu anashangaa, kamanda anawezanaje naye huyu? Kuna roho tu ya hekima. Sio kwamba wewe unaweza. Kuna wakati ulitakiwa umtandike mtu, alafu roho ya hekima inarudisha mkono ndani, alafu unajikuta mtu amekufanyia kitu unacheka. Pokea roho ya hekima. Pokea roho ya hekima. Na vijana niwaambieni, hii roho ya hekima ndio unahitaji kwenda kuishi na mtoto wa mtu kwenye ndoa. Na yeye anahitaji kuishi na wewe kwenye ndoa. Hii ndio roho ya hekima. Kuna wakati unaamka hivi, umewahi kugundua kuna wakati unaamka wewe mwenyewe ujikubali? Nani amewahi kumtokea hicho kitu? Kuna wakati unaamka wewe mwenyewe unajiangalia kwenye kioo unasema hii ni kitu ya namna gani imekaa hapa mbele. Wewe unajiangalia wewe. Nani amewahi kumtokea hicho kitu? Yaani kuna siku unaamka unajikubali, jamani mimi ni mzuri. Oh, asante Yesu. Unazunguka na wadada mnazunguka kabisa. Lakini kuna siku unahangaika unasema ni kitu gani nakiona hapa mbele yangu ya macho. Sasa kama wewe unajionaga hivyo, je, mtoto wa mama mkwe huyu sasa? Maanake kuna siku na utaamka kama unavyojionaga, utaona hivi mimi nilikuwa wapi? Nilikuwa wapi? Sasa hapo ndio unahitaji roho ya hekima na ufahamu ikwambie tulia, tulia. Ukipitisha siku ya pili unakuja kugundua uzuri umerudi. Hiyo ndio roho ya Mungu. Sasa niende, niko hapa nilikuwa nafanya utangulizi. Niende kwenye somo langu. Niende kwenye somo langu sasa, nianze kufundisha somo. Sasa, kwa sababu mimi haya mambo yote nilikuwa nasubiri tu nifike hapa. Sasa kuna kitu ambacho natamani nikufundishe leo, ambayo hii roho hii labda nitakufundisha baadaye. Ukienda kitabu cha Kutoka sura ya 31 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 5, kuna mtu aliwahi kujazwa Roho Mtakatifu kwa ajili ya kuwa fundi. Sasa ili usione nimekupiga. 1 2 3, anasemaje? Angalia, nimemuita kwa jina lake. Nani? Beza. Ehe. Ehe. Wa kabila la Yuda. Ehe. Ehe, katika heki. Kwa hiyo unaona anaposema nimemjaza roho ya Mungu anaanza kuthibitisha. Yaani huyu roho aliyempokea ni kitu. Kwa hiyo ukisharukaruka hivi, uwe unajua umepokea nini? Umepokea nguvu, umepokea hekima, umepokea maarifa, umepokea shauri, na ulichopokea ndio kinaamua kwa nini umepokea roho ya namna hiyo. Kwa hiyo Mungu anasema sio tu huyu nimemjaza roho ya Mungu katika nini? Hekima na nini? Na maarifa na nini? Na ujuzi. Kwa hiyo yani Roho Mtakatifu amekuja ili jamaa liwe lijuzi. Pokea hiyo roho kwa jina la Yesu Kristo, pokea hiyo roho kwa jina la Yesu. Anasema na mambo ya nini? Ya kazi za kila aina. Imagine Roho wa Mungu amekuja kumjaza mtu. Angalia mstari unaofuata anasemaje? Anasema ili afanyaje? Abuni kazi. Saha, mainjinia mko wapi? Pokeeni roho hapa ndani. Mimi nashangaaga kwa nini majengo ya Wakristo ndio mabovu. Taka ukuta usinyoke, mpe Mkristo mpendwa akujengee nanilia akujengee nyumba. Anajenga huku anawahi fellowship. Unakuta ukuta umekaa namna hii. Ukimuuliza bibi anakuambia, tutanyosha saa ya plasta, acha mambo yako bwana wewe. Hakuna wanamitindo bora wanaotakiwa kuwepo duniani kama wanamitindo waliopewa ustadi na roho. Leo tunapoona watu wanavaa uchi ni kwa sababu tumeruhusu roho ya shetani ndio ipate wanamitindo. Sisi wote tumeimba kwaya, nani ananielewa hapa? Ili abuni kazi za ustadi na kuwa fundi wa dhahabu na wa fedha na wa shaba. Yaani mwamba roho amemjaa kwa sababu ya kazi hiyo. Angalia mstari unaofuata, na kukata vito vya kutiwa mahali na kuchora miti na kufanya kazi ya ustadi iwayo yoyote. Sasa uwe unaelewa kiti kilichochongwa na Bezaleli hujawahi kukiona, maana kina dimension. Kama mbinguni kuna viti, basi kina ramani ya viti vya wapi? Vya mbinguni. Hakuna mahali Roho Mtakatifu akawepo alafu kanisa kusiwe hakuna ubora. Kuna mahali hatujaelewa. Yaani leo tunapokuja hapa kanisani tuone tu hii meza imekaa hapa, hichi huku cheusi huku cha blue huku cha, ni dalili hiyo roho ya ustadi haiko. Nimekukwaza na sijisikii vibaya kwamba nimekukwaza, sio kama mnanielewa. Yes, umeona Roho Mtakatifu amekuja. Kwa hiyo yani amejawa na Roho Mtakatifu. Yaani kama tulikuwa kwenye ibada Tukashangaa Bezaleli amekaa hapa mbele. Ghafla analia, asante, asante, asante. Kaanguka mpaka tukamfunika. Pastor Fred akasema wasaidieni hao. Wakamsaidia, wakamchukua, wakamfunika. Alafu anapomaliza ibada, kumbe ile nguvu yote iliyokuwa ndani yake ni kwa ajili ya kuchora, kuchonga, kwa ajili ya kazi ya ustadi, kwa ajili ya kitu gani. Sasa wewe ukijazwaga, umewahi kuuliza Roho Mtakatifu, leo ulinishika sana, tuna project gani? Kwa sababu hakuna wakati anakuja bila kuwa na shughuli. Na ndio maana kuna siku Roho Mtakatifu anakushika hapa, unapigwa na Roho kisawasawa. Ukiingia Jumatatu unakutana na likesi umebambikiwa. Sasa ukiwa ni mtu wa rohoni, haupigi simu kulalamika kwamba baba, kwa kweli pamoja na ibada na kumwabudu Mungu jana bado. Ukikutana nayo unasema asante Roho. Na ndio maana jana kumbe ulikuja, ulikuwa najua natakiwa kujitetea, sasa napokea maarifa ya kwenda kufanya hivi. Na ndio sababu kuna wakati siku Roho akijaa ndani yako, ndio kuna ugonjwa unadhihirika. Shida yako haukujua kwa nini, kumbe umepewa neema ya uponyaji. We ndio unaanza sema kwa roho yule yule aliyenijaa, ninaweka mkono na nitapokea afya katika jina la mamlaka la Yesu. Hivyo ndio watu wanaponaga kwa haraka. Pokea hiyo roho kwa jina la Yesu Kristo. Kuna wakati roho anakujaa na akisha kujaa unaona umetoka kwenye ibada uliojazwa, alafu unapigiwa simu ya interview ambayo unajua kwa 100% si qualify hapa, lakini kwa sababu nimejaa, pengine ile nguvu ndio ilikuwa inanituma niende kwenye kazi. Kwa hiyo ninaenda kwa Roho wa Bwana na kufanya ajabu katika jina la mamlaka la Yesu. Ninakutamkia na kukutabiria, pokea hiyo nguvu ya Roho wa Bwana kwenye maisha yako itakayokupa kwenda kufanya mambo yasiyo ya kawaida. Anasema pokea hiyo nguvu, wafanya biashara, walimu, wafanya kazi, watu wa sekta binafsi, wanafunzi, watu wote pokeeni nguvu hiyo ambayo itaenda kuwatofautisha kwenye ofisi zenu, kwenye ndoa zenu, kwenye kazi zenu, kwa watoto wenu, kwa waume zenu. Ninakubatiza na roho hiyo katika jina la Yesu. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Kama unapokea sema amen. Now tuanze sasa. Nitakapoishia ndo nitakuwa nimeishia hapo hapo. Sasa tumeangalia leo kitu kinaitwa roho na nguvu. Roho na nguvu. Roho na nguvu. Basi bali ninyi mtapokea nini? Nguvu. Akisha kuajilia juu yenu nani? Roho Mtakatifu. Ile nyingine anasema habari za Yesu Kristo wa Nazareti, jinsi ambavyo Mungu alimpaka mafuta. Kwa nini? Kwa roho na nini? Na nguvu. Anasema na Yesu akarudi katika nini? Nguvu za nini? Za roho. Na habari zake zikafanyaje? Zikaenea wapi? Kote kote. Sasa what is power? Nguvu hii ya roho ni nini? Na hapo ndio moyo wangu upo sasa. Tunapoongea kwa habari ya nguvu, hichi kitu tunachokiita nguvu ni kitu gani? Now, sasa leo nakufundisha the dimensions of power. Viwango vya nguvu. Moja kati ya tatizo limefanya Wakristo hatuna matokeo, tunayachukuaga mambo jumla. Lakini Paulo akasema nawaombea mpate kujua marefu na kimo na kina na mapana. Maana yake it has to tell you huu ufalme una codes. Sasa wengi tukisikia nguvu tunapokea tu nguvu, ila nguvu gani? Mara zote unapoona kwenye Biblia hili neno nguvu limetajwa, Kigiriki hili neno linaandikwa linakuwa kama lina maana mbili hivi. Neno la kwanza linatumika kama nguvu ni neno linaitwa dunamis. Dunamis. Liandike hivyo hivyo dunamis. D U M I S. Dunamis. Hili ni neno ambalo limetolewa kwenye hilo neno la Kigiriki ambalo kimsingi tafsiri yake ni kizalisha nguvu. Kwa hiyo dunamis sio tu nguvu, ila ni kizalisha nguvu, ambalo hili neno pia limetolewa kwenye neno dynamo. Tunafahamu ni mashine ambayo ina generate nguvu. Tunafahamu kwenye baskeli Ni kizazi cha baskeli. Okay, sawa. Tutumie tu baskeli. Kwenye baskeli kulikuwa, ili baskeli iwake taa, kuna kidude fulani kilikuwa kinakaaga pale chini hivi, ndio kinaitwa dynamo. Ukichochea pedeli sana, kikizungusha ile dynamo, ndio taa inawaka, maanake nguvu imepatikana. Sasa tunapoongea kwa habari ya dunamis, dunamis ni neno ambalo linatumika kama kizalisha nguvu. Ngoja nikuonyeshe kwenye maandiko kadhaa ili neno limetumika wapi kwenye maandiko kadhaa. Kama unanielewa niambie amen hapo. Sasa angalia, kwa hiyo utaona dunamis nimesema ni nguvu inayozalisha matokeo, ama ni kizalisha nguvu, ama kwa tafsiri nyingine ni nguvu inayozalisha matokeo ndani ya mtu. Sema ndani ya mtu. Sasa nishika hii dimension ya kwanza, ni ile dimension ambayo inafanya kazi ndani ya mtu, ndio hii inaitwa dunamis. Sasa angalia kwa mfano kitabu cha Luka sura ya kwanza mstari wa 35. Kitabu cha Luka sura ya kwanza, asante Roho Mtakatifu, mstari wa 35. Namaliza sasa hivi. Kitabu cha Luka sura ya kwanza mstari wa 35. Kuna kitu hapo nachotamani ukione ambacho kitakusaidia. Hapa ndi siku malaika amemtokea Mariamu kwa habari ya Mariamu kwenda kupokea mimba. Anasema akafanyaje? Malaika akamwambia, Roho Mtakatifu atafanyaje? Atakujilia juu yako. Alafu akishakujilia Roho, lazima kitu gani kifuate? Nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli, kwa sababu hicho kitakachozaliwa kitaitwa nini? Kitakatifu, mwana wa Mungu. Sasa ili neno nguvu lililotumika hapa, ukienda kwenye tafsiri ya asili ni dunamis. Manake hii nguvu sasa ni nguvu ya ndani, ambayo hii nguvu kwa nini inakuja? Inakuja kukuwezesha kufanya mambo yaliyo kinyume na utaratibu. Utaratibu uko hivi, ili mtu apokee mtoto lazima akutane na mtu mwingine, aconceive mimba, miezi 9 ipite, ajifungue, ndio aitwe mtoto. Lakini kwa sababu ya mission tulio nayo, inatakikana huyu mtoto asichanganyikane na damu ya kibinadamu ili awe na uhalali wa kumkomboa binadamu. Mungu ndio anaingia, anamtuma malaika, nenda kamwambia yule atapata mimba. Malaika anasema, mzee, hii haijawahi kutokea, hatujawahi kuiona toka umeumba hii, hatujui. Akasema, wewe nenda, tuna roho. Si ndo shughuli zake? Nani ananielewa hapa? Kwa hiyo njia ya kawaida lazima mtu akutane na mtu ili aconceive, lakini kwa sababu kuna special mission, nguvu za aliye juu, dunamis, itakushukia. Alafu ikisha kushukia yenyewe inajua itakachofanya, itazalisha tu kitu fulani, itatengeneza tu power, alafu ghafla tumbo litatokea. Manake kumbe kwenye mifumo inayo resist tunahitaji nini? Dunamis. Kwenye miji iliyowakataa watu unahitaji nini? Dunamis. Kwenye vitu vilivyowashinda watu unahitaji nini? Dunamis. Na ndio watu waliopokea hichi kiwango cha roho ndio watu ambao wanatembea kwenye dimensions ambazo hata wakisema wakusimulie unaweza usielewe, kwa sababu ye mwenyewe haelewi, ila anachojua alipokea neno na lile neno liliambatana na nguvu ya roho, na hii dunamis ikampa tu. Kwani wewe hujawahi kufanya mambo ambayo ukirudi kwenye senses zako unajiuliza nimefanya kitu gani leo? Hujawahi kuwavimbia watu ambao unajua wana nguvu kukuliko, na unajua kabisa hawa watu hakunaga mtu amewahi kuvimba wakakaa. Yani unaenda kwenye kikao unasema siwezi kuonewa, alafu unakuta ukumbi umekaa kimya, alafu baadaye ndio unatoka unaenda washroom, ndio unajiuliza, je, Yesu wangu, Yesu wangu, hivi nimesema nini mimi? Dunamis. Kuna wakati ulihitaji kuapply nguvu, alafu wewe ni mdhaifu. Roho wa Mungu ndani yako anachochea kisima. Akichochea ndio wahubiri tunapotamkaga matamko ya hatari madhabahuni. Alafu ukirudi nyumbani unasema Baba nilinde, Baba nilinde. Yaani sio mambo yote tunayotamkaga hapa, sio kwamba hatuogopi. Kuna mengine unasema baadaye ndio unasema ile mbona kama sio mimi, na unagundua kweli sio wewe. Alafu unamrudi unamwambia Roho Mtakatifu nisaidie, nisaidie.
Kama ambavyo ulinisaidia kusema, ndivyo ambavyo nisaidie kutenda, ndivyo ambavyo nisaidie kutenda, ndivyo ambavyo unaona yule roho anatembea ndani yako na matokeo yanatokea. Kwa kiwango cha kwanza, anaposema mtapokea nguvu, kuna hii nguvu inayofanya kazi ndani ya mtu. Na hii nguvu haifanyi kazi kwa kiwango mpaka umeijua inaweza kufanya nini na nini na nini. Na ndio maana tunaona matokeo tukishuhudia tu, kwa sababu hii nguvu tumeilimit kwenye kushuhudia tu. Na nielewe? Na nielewe? Kwa hiyo kiwango cha kwanza hichi kitu kinaitwa dunamis. Lakini kuna kiwango kingine cha utendaji. Kwenye unaposikia nguvu, kuna dimension nyingine ya nguvu inaitwa exousia. Neno la Kigiriki exousia. Sasa kuna pastor, haya maneno yana maana. Yana maana kwa sababu kwenye Kiswahili tumeambiwa tu nini? Nguvu. Kwa nguvu ipi ni hiyo? Sasa ngoja tuichambue. Kuna dimension nyingine inaitwa exousia. E X S U S I S. Hii sasa, hii exousia, this is another dimension of power. Hii ni hatua ambayo mtu anapewa mamlaka ya kutumia nguvu iliyoko ndani yake. Hivi unajua unaweza kuwa na nguvu ambayo huna mamlaka nayo. Hujawahi kukutana na bosi ambaye ukimuuliza bosi tunafanyaje, naye anasema ngoja niulize. Maana yake ana nguvu. Ana dunamis. Ila hajafika kiwango cha exousia. Mwa kukutana na mtu ambaye unamuuliza tufanyaje, anakuambia nakupigia sasa hivi. Sasa sio vibaya pia kuwa kwenye hiyo level. Maana in life lazima kila mtu anayo mtu wa juu yake. Si ndivyo? Akwambia nakupigia sasa hivi. Maana yake ana kiwango cha nguvu, lakini kuna kiwango kingine cha mamlaka. Na hii nguvu sasa inapotoka kwenye dunamis kuwa exousia, ndio tunaipa jina jingine linaitwa sasa mamlaka. Sasa mamlaka, mtu wa Mungu, ni kitu kingine kabisa. Mamlaka ndio ina uwezo. Yaani vitu haviamuliwi kwa nguvu, ila vitu vinaamuliwa kwa mamlaka. Kwa hiyo unaweza ukawa una nguvu ila huna mamlaka. Na ndio maana lisikilize neno hili, kwa mamlaka niliyopewa na jamhuri. Kishaona mtu ameshaanza kukuambia kwa mamlaka niliyopewa, anajaribu kukuambia sikiza nikwambie bro, you mess up with me na kuvuruga. Unapoona mtu anakuombea akasema sasa kwa mamlaka niliyopewa kama mtumishi wa Mungu na kutamkia aya. Kuna ile ambayo tunasema tu katika jina la Yesu pokea, lakini tunajua kuna anga unaingia, lugha pekee inayotambulika kwenye anga hiyo ni mamlaka. Na ndio maana kuna watu walipoona Yesu anakemea walijua tu anakemea kwa nguvu, na wenyewe wakaenda wakakemea. Mamlaka ikasema hivi, Yesu tunamjua, ranki yake tunaijua. Na kuna mwamba anaitwa Paulo, ranki yake tunaijua. Ninyi tunawatafuta kwenye rada, nyinyi kina nani? Yani nyinyi mliotokea ni wapi wapi? Yani labda wewe kwenye ulimwengu huu wewe ni nani? It has to tell you, kuna wakati Mkristo asipojua mamlaka yake, hata mapepo kuna watu wakati anaulizaga hivi, na katika jina la Yesu pepo hujasikia tu, nakuuliza wewe unanikemea kaa nani? Na pia mara nyingi hiyo, asante Roho Mtakatifu, hiyo kitu ndio shetani pia anaitumiaga kuua ujasiri wa watoto wa Mungu. Hujawahi kukemea pepo ambalo linaanza kukupa story? Yaani sasa ulipofika tu wewe kaambia tena huyo ndio simtaki, toka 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 toka. Nani imewahi kumkuta hiyo kitu? Alafu wewe unaanza kujiona kama au ni mwenye au juzi au ile ya juzi ile, unaanza kukumbuka sasa mafaya au ile ya juzi ile. Pale ukishaanza kuwaza hivyo tayari pepo limekuzidi nguvu, hilo pepo halitoki. Ndio maana mimi sina biashara ya kukemea mapepo muda mrefu. Nikishaona nimekemea mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, napiga tu kibao ta we. Na kweli utaona mtu anainuka kwa miguu yake anaenda, kwa sababu nilishajua mamlaka nilionayo mimi hairuhusu kubishana bishana. Mimi siwezi nikawa nafanya interview na mapepo, umetoka wapi? Mko wangapi?
Mmekujaje? Mmekaa wapi? Mi hizo shughuli siwezi kufanya. Sio kama unanielewa. Mi sipo kwenye hiyo ranki, mtu wa Mungu, ya kuongea na mko wangapi? Unalipa na mic kwenye ibada. Watu wamoja kusikiliza nini? Neno la Mungu. Kwenye ibada mko wangapi? Watatu. Ndio, mmetoka. Kwa hiyo badala ya watu kusikia neno wanasikia pepo. Na shetani ni baba wa nini? Baba wa uongo. Ukategemea pepo litakwambia sisi tumetoka walikotoka kweli. Ndio maana kuna sali nakwambia ndiko mgongoni, unaanza kushika mgongo kwa jina la Yesu, kwa jina la Mungu. Baadaye umepiga mgongo kama nusu sali, nakwambia kwenye mguu, kwenye mguu, unahamia kwenye mguu katika jina. Sasa hapo nani mwenye mamlaka hapo? Mwenye mamlaka ni pepo au mwenye mamlaka ni wewe? Mimi ndio maana nasemaga upo kwenye mguu, upo kwenye tumbo, kwenye pua, kwenye masikio. Sikiliza nikwambie, sina muda wa kuongea na wewe. Kwa jina la Yesu mwache, nenda. Basi kama uliingia taratibu, unaweza kutoka pia bila kelele. Haya, funga mdomo wako, nenda. Utasikia tu ah! Alafu mtu anainuka, anajipukuta. Angalia, niko wapi? Ngoma imeitika. Hiyo kitu inaitwa nini? Inaitwa mamlaka. Pokea hiyo neema. Sasa kuna mambo kwenye ulimwengu wa roho hayafunguki isipokuwa unaichi kiwango cha pili cha nguvu. Sasa Wakristo wengi tuna ile nguvu ya ndani, na ndio maana wengi tunaweza kuomba asante, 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 ila kwa sababu tumekosa mamlaka, ndio maana wengi hatuwezi kutamka. Kuna mambo kwenye ulimwengu wa roho hayatoki kwa maombi, yanatoka kwa matamko. Ninapokuambia nyosha mikono yako juu, sema katika jina la Yesu, ninatamka ya kwamba mwezi huu ninakuingiza kwenye exousia, ninakutoa kwenye dunamis. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Nchi ilipokuwa ukiwa na utupu, Mungu hakwenda kuomba. Anasemaje? Mungu akafanyaje? Akasema. Nimefundisha mliokuwepo, mliokosa Ijumaa mmekosa kweli. Nimefundisha Ijumaa nguvu ya matamko. Yaani Mungu akafanyaje? Aliposema tu, kwa sababu mamlaka inajua. Yaani watu wa mamlaka hapa wanaelewa. Mamlaka ya juu ikiagiza, hata kama imekosea, inabidi ukatende. Nafikiri watu wa zamani oye hapa ndani, oye oye. Turudishe ile nani ya JKT. Ndio watu wataelewa lugha ya mamlaka. Kuna wakati ulikuwa unaambiwa nani, beba hii meza. Alafu unaona mbona haya mazingira sio ya kubeba meza. Ndio kwa sababu mamlaka imesema unafanyaje? Unabeba meza. Utajua mbele ya safari kwa nini umebeba nini? Umebeba meza. Alafu ukifika kule yule yule anaweza kuambia kwa nini umebeba meza? Rudisha, unaenda unafanyaje? Unarudisha. Now that has to tell you kuna lugha ya nini? Ya mamlaka. Na sasa, asante Roho Mtakatifu, namaliza hapa. Ili uwe na uwezo, watu wanacheka nimesema namaliza. Ili uwe na uwezo wa kufika mahali na kuaccess nguvu ya Roho Mtakatifu, lazima uingie kwenye hichi kiwango cha pili cha mamlaka. Na hichi sasa, kwa bahati mbaya, ile dunamis ikishaingia kwako, kuna mahali inaweza ikafungua milango hata bila wewe kuhusika sana. Ila exousia hii ya pili haifanyi kazi bila ufahamu. Yaani hii kiwango cha ufahamu ulicho nacho ndio kinaamua kiwango cha. Angalia, ngoja nikuonyeshe, asante. Ngoja nikuonyeshe jambo hili litakusaidia. Hivi mnanielewa eh? Nimetamani kuwa very slow leo maana najua hili somo ni gumu. Onyesha kitabu cha Mathayo sura ya 7 mstari wa 28. Ndipo mahali ambapo natamani kuonyesha hili neno exousia limetumikia wapi. 1 2 3, soma ubaoni, anasemaje? Maneno haya. 1 2 3, soma kwa nguvu, anasemaje? Alipomaliza maneno haya. Kwa hiyo kwenye tafsiri yangu ikawa Yesu alipomaliza matamko hayo. Anasemaje? Kwa mafundisho yake. 1 2 3, mstari unaofuata anasema kitu gani? Kwa hiyo it has to tell you. Yani kilichomfanya Yesu hapa akashangaa au akamshangaa sio mafundisho. Kwa sababu mafundisho kuna watu pia wanafundishaga. Mafundisho kuna watu, angalia tafsiri ya neno 1 2 3 anasemaje? Kwa sababu kama yeye ali, maanake probably Yesu hakufundisha syllabus mpya.
Alifundisha kitu kile kile ambacho walimu wao wa sheria wanakifundisha. Lakini huyu mwamba akifundisha anaongea kama yeye ndio final authority. Ndio maana Yesu akasema amini amini nawaambia. Musa aliwaambiaje? Mwamba alikuwa mkorofi sana. Yaani anaanza kwanza kwa Musa, kwa sababu unajua kwa nini anauliza Musa? Musa ndio ilikuwa ndio highest authority kwa Wayahudi. Na ndio maana Mungu alificha kaburi la Musa. Ndakuja kukufundisha. Hivi unajua Musa alipokufa, Shetani alikuwa analitaka kaburi lake? Mwili ule wa Musa hakuna mtu anajua uliko. Mungu aliamua kudili nao kwa sababu alijua hawa kwa mafuta niliyompaka huyu mtu watakuja kumwabudu. Na Israeli tunajua walivyo, wangeenda kuna siku wangetengeneza kaburi la Musa, wanaenda wanagaragara pale. Mungu sababu anampenda mtu akajichukulia mtu wake, na mimi nikifika siku nitamuuliza baba nani Musa, Musa ulimweka wapi? Akamweka pale. Sasa Yesu kuwaonyesha ya kwamba, sasa niwaambieni, Musa he was great, lakini I am the greatest. Anauliza Musa aliwaambiaje? Sasa Musa alituruhusu. Anasema aliwaruhusu kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu. Lakini amini amini mimi Yesu nawaambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia katika ufalme wa Mungu. Na Yesu siku moja akaenda akawachanganya kabisa hekaluni, akamponya mtu, alafu akamwambia mwanangu, umesamehewa dhambi. Wakasema Yesu, wakasema huyu ni nani ambaye anaweza kusamehe watu dhambi? Sasa hata nikiwaambia mimi nani, hamwezi mkaelewa. Alafu mwamba akaondoka na yule mtu kweli akawa amesamehewa dhambi kabla ya damu.
Yes.
That is what authority can do. Kabla ya damu haijamwagika, kuna watu walishawahi kuokolewa. Imani yako imekuokoa, usitende dhambi tena. Kabla ya damu haijamwagika, Yesu anasema saa inakuja, nayo sasa ipo. Sijafa bado, ila kwa sababu ndio mimi nayekufa na niko hapa, ngoja hii shughuli tunaimaliza hapa. Damu ikimwagika tutakoma. Hiyo inaitwa mamlaka. Mamlaka inakupa kuingia mahali na kutamka matamko ambayo kwenye mamlaka yako wewe utajua utakapodili na mamlaka ya juu yako. Unakuwa kama Elia, hakutakuwa na mvua isipokuwa kwa neno langu. Alafu Mungu ili kuonyesha kwamba umetumia mamlaka vibaya, anafungulia mvua, lakini siku ya kuirudisha ndio anakuambia mwanangu, siku nyingine unapotamka kufunga mvua, wewe unajua na wanangu wapo kwenye nchi hiyo hiyo. Kwa hiyo una kama kuna watu watakufa na njaa, sio tu hawa, na hata wanangu watakufa na. Kwa hiyo tumia mamlaka vizuri. Na ndio maana mziki wa kufunga mvua na kurudisha, wa kufunga ulikuwa mwepesi, kurudisha ilibidi mwamba ajikunje mara saba. Na ndio maana watu wenye mamlaka sio watu wanaotamka tamka vitu ovyo, sio watu wanaolaani laani watu ovyo. Mimi siku nilipojua nikisema yanatokea, niliamua kutokuwa nasema. Kiona mtu kila saa anasema unajua mimi nani? Umelaaniwa, ujue maana yake huyu mtu hajawahi kuona laana kitu inafanya kwa watu. Sio kama unanielewa? Yaani siku ukijua hicho unachokitamka, yani laana inachoweza kumfanya mtu, na wewe kweli una Mungu ndani yako, ile roho ya upendo ndani yako, hata mahali unapotakiwa kulaani utabariki. Huwa napenda ushuhuda mmoja, maliza na ushuhuda huu. Mtoto wa rais mmoja mstaafu. Huyo rais aliwahi kusema sema sana. Mtoto wake akamfuata akamwambia, baba, kwani huoni magazeti yanakuandika sana? Uzuri ushuhuda alisimulia huyo rais mwenyewe. Akasema, huoni mbona kama magazeti yanakuandika sana? Fanya kitu. Mzee Jakaya akasema kwenye ile interview, akasema nilimwambia mwanangu ninayaona, sio kwamba siyaoni, nayaona, ila light ungelijua mamlaka alionayo rais usingesema hicho ulichosema. I think that is the highest wisdom mimi nimewahi kuisikia. Ukweli ni kwamba kuna watu wanaweza wakasema upotee na ukapotea, isipokuwa tu ni Mungu.
Sasa wewe jipige tu kifua kwamba mimi haiwezekani. Ngoja nikwambie, inawezekana. Sasa ikiwa wanadamu wana mamlaka kubwa kiasi, niambie sisi tulio ndani ya Kristo Yesu tuna mamlaka kubwa kiasi gani? Na ukijua hiyo mamlaka, hakuna kitu kitakukosesha usingizi usiku isipokuwa una assignment ya Mungu. Kenneth Hagin anatoa ushuhuda wake kwenye kitabu kimoja, anasema aliwahi kulala akakutana na demon, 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 likamanifest kabisa kwa njia ya mwili ikaonekana. Alafu anasema alipotoka alikuwa anasikia usumbufu akiwa amelala, Kenneth Hagin kwenye chumba, akasikia kabisa uwepo wake. Alipoamka anasema akalikuta lidude limekaa pale mlangoni. Akasema kumbe ni wewe. Akarudi kulala. Kwamba mimi najua tunadisi, najua sijui uwezi. Ni wewe. Maana yake anachoniambia nini? Sikiza nikwambie. Mimi niko mbali sana. Kwenye level za kwanza kuhangaika nawe. Oh, unachukua na Biblia, unazunguka. No, hiyo inaonyesha na kukata mara ya kwanza, na kukata mara ya pili, na kukata mara ya saba. Hiyo inaonyesha jinsi gani hujui mamlaka yako. Sikwambia, sikiza nikwambie. Katika jina la Yesu, achia, toka, nenda. Let's be polite. Devil, you came, now I have got nothing to do with you. Get out. Nenda. Niache mimi na atulie. Nimepumzika. Maisha mengine yafanyaje? Yanaendelea. Sasa kiwango hichi cha pili cha nguvu ndio ambacho kinambatiza mtu na kuanza kutembea huku akiwa anajua yeye ni nani ndani ya Kristo. Na ukiingia kwenye hichi kiwango, ndio kiwango cha kutamka matamko yanayotimia. Sasa katika jina la Yesu, kwa neno la Bwana, leo, leo, leo nakubatiza na hii nguvu. Leo kwa neno la Bwana naiachilia hii nguvu kwenye maisha yako, hii mamlaka ambayo kwenye mwezi huu itakupa kuvitamkia vitu ambavyo vimetamkwa kwa muda mrefu na havijatokea, lakini sasa hii vitaanza kutokea katika jina la Yesu. Inasema kwa jina la Yesu, leo kwa neno la Bwana ninakuvika uweza katika jina la Yesu utakaokusaidia kufanya vitu visivyo vya kawaida katika jina la Yesu. Nasema kwa mamlaka ya jina la Yesu, leo nakubatiza na upako huu wa neema ukawe juu yako isivyo kawaida. Kuanzia sasa utayaita mambo na mambo yatatokea katika jina la Yesu. Nasema tena kwa jina la Yesu, leo nguvu hii inaachiliwa kwa nguvu juu yako. Utakuwa sio mtu wa matamko tu, utakuwa ni mtu unayetamka matamko yanayotimia katika jina la Yesu. Ninatamka juu yako kwa jina la Hebu nyosha tu mikono juu, ninasikia kuna watu Bwana anawabatiza na nguvu katika jina la Yesu kwenye vitu ambavyo vimewashinda watu wengine. Leo wewe Bwana, kwa sababu umeijua kweli na kweli imekuweka huru. Wewe umeketishwa pamoja na Kristo. Anasema umeketishwa mbali juu ya falme hizi za kibinadamu za mapepo wachafu kwa jina la Yesu. Ninakubatiza, utakuwa na sauti juu ya kila kinachoinuka juu yako kwa jina la Yesu. Chochote ambacho kimetumwa kwenye maisha yako, pokea hiyo nguvu ya kutamka matamko ya imani na hayo matamko ya kazaa katika jina. Ninatangaza kwa jina la Yesu, kwa matumbo yanayosumbua kina mama, kwa mamlaka ya jina la Yesu, pokea uponyaji sahihi kwa jina la Yesu.
Asante kwa kufuatilia mfululizo huu. Ili kuwa wa kwanza kupata mahubiri, masomo na vitabu vya Pastor Fred Msungu, tafadhali tufuate kwenye mitandao yetu ya kijamii @FredMsungu. Pia usisahau kulike, comment, share, subscribe.